Nikukaribisha tena kwenye channel ya Kuku Farm, channel nzuri kabisa ambayo inakusaidia mfugaji kuweza kujifunza vizuri kabisa kuhusiana na masuala mazima ya ufugaji wa kuku. Lakini pia hii channel inakupa fursa nzuri zaidi kwa wewe ambaye una mpango wa kuanza ufugaji wa kuku na yule basi ambaye tayari anafanya ufugaji wake wa kuku kuweza kufahamu mbinu ambazo anaweza kuzitumia kwenye ufugaji wake kuweza kufanya vizuri, mwisho wa siku aweze kupata matokeo ambayo anahitaji na ili aweze kufanya ufugaji wake vizuri kabisa. Jina langu naitwa Lembo Kija, mfugaji ambaye napenda sana ufugaji wa kuku. Lakini pia kama wewe ni mara ya kwanza kuangalia video hii kwenye hii channel, jambo zuri kabisa ambalo unaweza ukalifanya ni kuwa member, kwa maana ya kwamba unaweza ukasubscribe kusudi usipitwe na video zangu ambazo huwa nazitoa mara kwa mara kwenye hii channel, na uweze kujifunza vizuri kabisa kuhusiana na masuala mazima ya ufugaji wa kuku na uweze kufanya vizuri kwenye ufugaji ambao unafanya. Na hii video nataka nikuonyeshe namna ambavyo unaweza ukapokea vifaranga vizuri kabisa pasipo na changamoto yoyote, na mwisho wa siku uweze kulea vizuri bila vifo kwenye eneo lako la ufugaji wa kuku. Twende pamoja. Ndugu mfugaji, nadhani wewe ni mzoefu kwenye masuala mazima ya ufugaji wa kuku, na kama wewe ni mzoefu, kuna vitu vingi sana ambavyo huwa vinatokea mara kwa mara endapo unapokea vifaranga, na kama haujaweza kuvizingatia au kuvifanyia kazi ili kusudi uweze kuvidhibiti, kuna uwezekano ukashindwa kulea vifaranga vyako, hasa kwenye nyakati za mwanzo kabisa za uleaji vifaranga vyako. Hawa unaoona hapa ni vifaranga ambao ndo wameshafika. Ni vifaranga ambao nimeshawapokea na sasa hivi wapo kwenye bruda. Unaweza ukaiona bruda yangu kama ilivyokaa. Ni bruda ambayo ipo kwenye mviringo kama unavyoiona, na kwa maana hiyo ni kwamba joto ambayo itakuwa inazalishwa humu ndani ya bruda litakuwa linazunguka humu ndani kwa ndani. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa sana kwa hawa vifaranga kupata joto kama unavyoona. Ukiangalia hapa nina vyanzo vya joto vya kutumia umeme. Kuna hiki hapa cha kwanza unachokiona hapa, lakini kingine kile pale kama unavyoona hapo, hiki hapa, lakini kingine cha tatu ni hiki hapa. Kwa hiyo nina balbu tatu ambazo zinanisaidia kuweza kuzalisha joto kwa ajili ya vifaranga vyangu. Na inawezekana wewe kwenye ufugaji wako ukashindwa kuwa na vyanzo vya joto kama hivi, unaweza ukatumia mkaa pia ukaweza kufanya uleaji wako wa vifaranga vizuri kabisa. Jambo kubwa kabisa ambalo nataka nikuonyeshe kwenye namna ya kupokea vifaranga, kabla haujaweka vifaranga kwenye bruda, lazima kwanza ujue hao vifaranga vyako wana uzito kiasi gani, ili kusudi ujue mwanzo wa kurekodi data zangu. Na mimi hapa lazima hawa vifaranga nimewapitisha kwenye mzani kwanza nijue kwamba kabla sijaanza kuwafanyia chochote kile ni wana uzito kiasi gani. Na hii hapa ni muhimu sana kwa upande wa ufugaji wa kuku. Na kama wewe ni mvivu kurekodi uzito wa vifaranga wanapofika, inabidi ufanyie kazi mara kwa mara ili kusudi uweze kujua maendeleo ya kuku wako na mwisho wa siku uweze kufanya ufugaji vizuri kabisa. Unaweza ukaona huyu hapa ni kifaranga ambaye ndo nimempokea, na ukiangalia hapo anaonyesha ni gramu 38, na yeye ni huyu hapa kama unavyomuona hapa. Kwa hiyo kwenye ufugaji wako lazima uwapime kwanza vifaranga vyako. Huu ni wa kwanza, ngoja tena nijaribu kuchukua mwingine nimpime nione gramu zake ni ngapi. Unaweza ukaona huyu hapa ni wa pili pia na gramu 36. Kwa hiyo kwenye ufugaji wako ukishapokea vifaranga hakikisha unapima uzito wa vifaranga. Na kama ujiangalia video yangu ambayo inaonyesha namna ya kutambua uzito kwa vifaranga au kwa kuku, ni nzuri zaidi ukaweza kuifuatilia kwa sababu ni muhimu sana. Huu uzito ambao unauona hapa ndio utanisaidia mimi kuweza kutambua maendeleo ya kuku ambao nawafuga siku hadi siku, ili kusudi niweze kupata maendeleo yao kulingana na kumbukumbu ambazo mimi huwa naziweka. Kitu cha kufanyia kazi, ndugu mfugaji, kwenye ufugaji ambao unaofanya, sijajua huwa anatumia bruda aina gani au chanzo cha joto cha aina gani, lakini hakikisha kujua kwamba joto linatosha kwenye bruda yako. Hakikisha kuku wamesambaa kwenye bruda kama unavyoona hawa kuku ambao mimi nimewaleta wapo kila mahali wamesambaa. Lakini ukiona wamejikusanya, jua kabisa kwamba joto inawezekana halitoshi kwenye bruda yako. Lakini pia ukiona wapo mbali na chanzo cha joto, kuna uwezekano mkubwa joto limezidi, lakini inawezekana joto likawa sawa na likawa halina changamoto kabisa, lakini hao vifaranga ukawakuta wameshaegemea upande mmoja wote. Kwa hiyo kuna uwezekano kuna hewa ambayo inapita au upepo ambao unazunguka kwenye banda unawasababisha hao kuku waweze kuegemea upande mmoja. Kwa hivyo ni vitu vya msingi vichache vichache ambavyo mfugaji vinakusaidia sana kuweza kujua namna gani unaweza kupokea vifaranga na mwisho wa siku uweze kufanya ufugaji wako vizuri kabisa. Kama una swali au una kitu ambacho kinakuletea changamoto kwenye masomo mazima ya ufugaji wa kuku, unaweza ukaniandikia hapo chini kwenye comment tuweze kujuzana namna gani unaweza ukaboresha ufugaji wako na mwisho wa siku uweze kufanya vizuri kabisa. Na mwisho kabisa, kama wewe ni mara ya kwanza kuangalia video hii, unaweza ukashare kwa mtu mwingine, lakini pia unaweza ukasubscribe ili kusudi uendelee kupata video nzuri kabisa ambazo zinahusiana na jinsi gani unaweza ukalea vifaranga na kuku kwa ajili ya ufugaji bora kwenye eneo lako la ufugaji wa kuku. Asante sana, tukutane katika video nyingine.